Agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Salimia mwenzako, mwambie sasa simama. Bwana harusi ndio anaingia sasa. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Here comes the bride. Here comes the bride. Haya, tumesimama wima na ninaona here comes the bride. Ndiye huyu Bwana Charles pamoja na best couple na wale vijana ambao wamewaongoza kwa sababu ya kurembesha siku ya leo. Nataka niseme moja mpaka tatu tushangilie, kisha wawekewe wimbo. Moja, mbili, shangwe na vigelegele.
More than my mouth can testify, more than my mind can comprehend. See, I've seen the wonders of your grace. I'm so sure that this is not the end. See our Father.
Here comes the groom. Wow. Wow. Wow.
My
Ambia huyo mwingine wow.
and Lord, thank you, Jesus.
Amen.
I'm here only by your grace. Thank you, Jesus, for the
Haya, tukiwa tumesimama hivyo, kĩbungo kĩmwe, ũhotani ũyũ nĩ witũ. Ũhotani ũyũ nĩ witũ. Ũguo nĩguo ngoma ya Charles ĩraina. Aha. Haya, piga makofi kwa makofi.
Haya kabisa, tushangilie, tushangilie, tushangilie. Haya, tunajiandaa sasa, wale wengine wakaweze kuingia. Naona wamejitayarisha vizuri sana, wako pale, tunangojea wimbo wao uwekwe. Tunangojea wimbo wao. Sijui kama wameleta wimbo wao. DJ. Haya, ndio hao wanaingia.
Kishikia ni harusi furahi, maana sio rahisi kumpata, vigezo kuwa ni vingi kukubali, mara mfupi mweusi simtaki.
Mwenye sitaki mweupe, mara ninataka mweusi, hamjui Mungu sitaki, vigezo kwa vigezo, sasa nimeshapata wangu kipenzi.
Cha roho yangu ndiyo hapa leo namtambulisha kwenu.
Uko siko, uko wapi? Uko siko, yuko wapi?
Haya, haya.
Sasa naomba wote tukaweze kusimama tunapomngojea bibi harusi akaweze kuingia. Wote tuwe tumesimama.
Alafu usizoom. Tulia tu, tulia tu.
Wakati ambao ni wa muhimu sana, naona
Kwa tu sana.
maharusi wamejiandaa vizuri kuweza kumkaribisha bibi harusi akaweze kuingia, na kwa hivyo wote kabisa tuweze kuwa tumesimama vizuri bibi harusi anapoandaliwa kufika pale. Najua wimbo wake utatayarishwa. Naona ndiye huyo amerembeka sawa sawa, watoto watangulizi ndio wako pale tayari kumleta bi harusi akaweze kuingia. Wazazi wake wako pale upande kwa upande wakiwa na furaha moyoni mwao kwa sababu mtoto wao ndiye huyo anayefika kwa madhabahu. Ndoa takatifu. Asante Upasia pamoja na wahubiri wameingia. Tupige Bwana Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Karibu sana. Karibu sana Upasia na Pastor Monica.
Haya hivyo.
May God bless you, Reverend Muriithi, Pastor Christine, karibuni sana. Tunangojea pia harusi akaweze kuingia. Naona ameandaliwa vizuri sana, aweze kuwekewa wimbo ili akaweze kuingia.
Angalia. Unaona?
See what the Lord has done. Can you see what the Lord has done?
Napotea.
What we waited for has come to pass. See what the Lord has done. When you're waiting, you're going to sing. Can you see what the Lord has done? When you walk into that property, can you see what the Lord has done? When that healing happens, what we've been praying for, it has come to pass. See what the Lord has done.
Timo, wakia pole pole. Imagine pole pole, kila kitu pole pole.
What we waited for has come to pass. You know, I'm singing to someone. I'm just singing to someone. See what the Lord has done. And see what the Lord has done. What we waited for has come to pass.
Haya kanisa, nataka tushangilie Yesu. Tushangilie Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tũtikugĩrĩria ũguo. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gĩkeno na ta Tuinue mikono yetu niseme moja mpaka tatu, tushangilie Yesu. Moja, mbili, tatu, shangwe na vigelegele. Ũyũ nĩguo Ngai witũ ekaga. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu matanaikara thĩ, ũhotani ũyũ nĩ witũ. Kĩbungo kĩmwe macoke maikare thĩ. Ketũkĩra rwĩmbo rũu, ũhotani ũyũ nĩ witũ. Kanisa, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Ũhotani ũyũ. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka salimie mwenzako mwambie si leo ni siku ya furaha. Msalimie vizuri mwambie leo ni siku ya furaha. Najua Charles amefurahia sana, Joyce amefurahia sana. Hakika mambo yanaendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kama kuna mchungaji hapo pale nyuma ama ako katika umati wetu pamoja na wake zao, tutaelekezwa mahali ambapo tutaketi upande huu. Kama kuna mchungaji hapo pale. Upande huu tuko na familia ya kina Joyce. Upande huu ni familia ya kina Joyce, upande huu ni familia ya kina Charles, jinsi ambavyo wamepangwa vizuri. Tunaweza keti, tunaweza keti. Amen. God bless you. Bwana Yesu asifiwe. Omba cici igĩthondekagwo nĩ tondũ wa kũgacĩra ama kwa sababu ya ufanisi wa siku ya leo. Naomba nikaweze kutambua Reverend Muriithi akaweze kutufungulia kwa maombi, kisha baadaye praise and worship waingie tuweze kupata sifa, alafu hapo pengine nitawaelekeza vile ambavyo tutafanya. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa dakika moja tukaweze kupata wakati wa maombi. Ninapomwalika Reverend Muriithi akaweze kutuongoza kwa ombi. Karibu sana mchungaji.
Amen. Bwana asifiwe. Wacheni tuweze kuomba ili Mungu akakuwe pamoja nasi siku ya leo. Naomba. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninatoa shukrani asubuhi ya siku ya leo Bwana, na ni asante kwa sababu ya kutukusanyisha mahali hapa Bwana, ikiwa Baba leo ni siku ya ambao ni harusi Jehova. Tunasema ni asante kwa kila kipindi Jehova Bwana. Tunaomba ya kwamba uwepo wako uandamane pamoja nasi Jehova. Kwa kila kipindi tunaomba ya kwamba ukaonekane katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba ya kwamba furaha ikajae mahali hapa Bwana, na nguvu nyingi Baba ikajae mahali hapa Bwana. Tunapofikia wakati wa kukuabudu Jehova, wakati wa sifa Jehova Bwana, wakati wa neno Baba Mungu wa Israeli, na pia wakati wa kushikanisha hao Bwana na bibi harusi Jehova. Tunaomba ya kwamba ukaingilie kati Jehova, uinuliwe Baba na ukaabudiwe Jehova katika jina la Yesu Kristo. Tuko na shukrani kwa vile ambavyo umetenda siku ya Bwana. Tunaomba ya kwamba Jehova Mungu wa Israeli, hii neema Baba utaishiria kila kona Bwana, utaishiria kwa kila kijana Jehova katika jina la Yesu Kristo. Tunakutukuza Baba Mungu wa Israeli na tunasema ni asante Jehova. Tuongoze hiyo ndiyo tumeomba katika jina la Yesu Kristo, tumeomba na tumetoa shukrani.
Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi. Tunapowaalika praise and worship wakaweze kuchukua nafasi hii. Kwa wale ambao wameingia kanisa hili kwa mara ya kwanza, sisi ni Christian Foundation Fellowship ambalo linaongozwa na Bishop Harrison Gaga na Bishop wetu ni Peter Kenywa, na tuko chini ya mafuta ya Overseer Elias na Pastor Monica, na wako hapa pamoja nasi. Tushukuru Mungu kwa sababu ya jambo hili, tupige Bwana Yesu makofi. May God bless you. Praise and worship tukaweze kukaribia kikundi cha sifa, tukaweze kukaribia wote, tusimame tukaweze kumsifu Bwana kwa sababu ya matendo yake na kutuletea ufanisi. Ushindi wake umepatikana siku ya leo. Kwa hivyo praise and worship, chukue nafasi yetu tukaweze kumsifu Bwana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kabla tujamsifu Bwana, ningependa tu tuseme hivi: twakupa utukufu, twakuabudu pekee, wastahili sifa. Inua tu mkono, tunashukuru Mungu pamoja na Charles, tunasema twakupa utukufu, twakuabudu Bwana, wastahili. Mwambie tena, twakupa utukufu, twakupa utukufu, twakuabudu pekee, wastahili. Tulikuita, tumeona umetenda Bwana, twakupa Harusi tunasema asante. Tunasema Bwana. Tunasema Bwana. Tunasema Bwana.
Yesu asifiwe. Asante sana kwa sababu ya wahubiri ambao wamefika, wachungaji. Tupigie wachungaji wetu makofi, wamefika kwa wingi. Amen. Tupigie maharusi wetu makofi mazuri. Na pia naona kuna mheshimiwa ameingia, tupigie makofi. Amen. Nataka tujitayarishe tukaweze kumtolea Bwana, na wale ambao wako na pesa kwa simu, namba ambayo tutatumia itakuwa 0721. Kama uko na pesa yako kwa simu, nasema hivyo ili tukaweze kuandaliwa mahali ambapo tutaweza kutolea dhabihu zetu. Kwa hivyo Pastor Alex tukaweze kusaidiana na Pastor Kihugi, tukaweze kusaidiana mahali ambapo tutaweka dhabihu zetu. Tuko na vyondo viko hapa. Wewe ambaye pesa yako iko kwa simu ni 0721 54 34 91 kama ambavyo unaona pale kwa ukuta, 0721 54 34. Haya, tutaweka vyondo vyetu hapa, tutaweka hapa, tutaleta hapa, lakini tutaingia kwa utaratibu fulani. Tutaanzia na upande huu, wakimaliza upande huu tuingie upande huu, ili tusiweze kuwa na msukumano hapa. Asante Pastor Kihogi na Pastor Alex. Tutaanzia na upande huu, kisha baadaye tuingie, ili tusije tukawa na msongamano hapa, na Mungu atakubariki. Tunaweza wekewa wimbo. Kwa hivyo kwa utaratibu tusije tukasukumana, tuanzie na upande huu, upande huu tuanzie upande, na Mungu atawabariki. Amen. Tunatoa dhabihu zetu. Namba ya simu ni 0721 54 34 91. 0721 54 34 91. Upande huu tuendelee upande huu kutoa dhabihu zetu.
Gũtirĩ tawe ũgoca Ngai ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire.
Haya, tuendelee tu kwa utaratibu, kwa utaratibu.
Jehova Ngai, gũtirĩ tawe, ĩni we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgooca.
Vile vile upande huu tunaweza endelea, tutaweka sodo hii this side, tutatumia tutatolea dhabihu zetu hapa.
Wombire thĩ ĩno na ũkĩũmba igũrũ na indo ciothe tuonaga na maitho, ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũũgĩ wothe akũgoocage. Wombire thĩ na ũkĩũmba igũrũ na indo, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgooca.
9 1.
Rũrĩmĩ rwakwa rũriumbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku. We ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe, hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba. Rũrĩmĩ rwakwa rũriumbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku. We ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe, hinya na ũhoti nĩ ciaku
Ambao hawajaweza kufika hapa, kuna offering basket inapita hapo nyuma.
Meciria makwa me matheru tondũ we wiki wagĩrĩire. Jehova Ngai gũtirĩ tawe. Kũgoca Ngai ngoro ngenete, meciria makwa me matheru tondũ we wiki wagĩrĩire. Jehova Ngai gũtirĩ tawe.
Haya, asante, tutazileta hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukaweze kusimama kwa miguu yetu ninapomleta Pastor Monica kaweze kuendelea. Na vile vile saka zetu zitaweza kuombewa. Kwa hivyo tusimame wote kanisa, tusimame wote ya tukaweze kusimama. Nataka tuinue mikono yetu tukaleta mama wetu wa madhabahu.
Amen, amen, amen. Tupigie Pastor Mushiri makofi mazuri. Kanisa makofi mazuri. Leo ni siku ya furaha. Let us appreciate our brother Charles with a good heart. Patia jirani yako high five, mwambie ni lazima uheshimu ndoa kwa sababu ulikuja. Naomba tuchukue nafasi zetu tuweze kuketi chini ya uwepo wa Bwana. Kwa majina yangu naitwa Pastor Monica Wangari Gitonga. Tunahudumu mahala hapa katika hili kanisa la CFF. Kama vile mtangulizi alisema, tuko chini ya bishop wetu mkuu anaitwa Archbishop Harrison K. Ng'ang'a, na katika hii parokia ya Laikipia, Nyandarua and Samburu tuko chini ya Bishop Dr. Peter Kinyua Mwangi, na katika hii region inaitwa Judea, tuko chini ya overseer wetu, Overseer Areas, na mimi ndiye mke wake. Na katika hii local church inaitwa Wiyumiririe CFF Church. Kwa hivyo ninawakaribisha nyote kwa upendo wa Kristo. Wageni ambao mumetoka mbali, mujisikie muko mahali ambapo panastahili. Wageni wetu waheshimiwa Charles and Joyce, congratulations for your big day. Na vile tumekuwa tukiomba Bwana, hakika tunaona utukufu wake. Kwa hivyo tumewakaribisha wote. Wazazi wa Joyce, asanteni sana. Wazazi wa Charles, asanteni sana. Wachungaji, asanteni sana kwa sababu ya kuitika huu mwito wa watoto wetu ambao wameamua kusimama na kutuletea furaha kubwa. Juzi tulikuwa na harusi ya msichana wa Overseer Mureu, na tunaona Mungu amekumbuka mji wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona mji umekumbukwa, vijana wameanza kufanya harusi, kuna uponyaji ambao Bwana ameashiria. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo hili ni jambo la kufurahia na kushukuru Bwana kwa sababu ya vile ametenda. Pia ni washukuru wana praise and worship wetu Wiyumiririe pamoja na Makutano, mumefanya kazi ya ziada na kazi nzuri, na Mungu awabariki. Mungu awabariki. Wakati wetu ni mzuri kwa sababu masaa yetu yamesonga, na mahali ambapo tunakuwa na nafasi ambayo ni imefinywa sana ni hapa. Juu hata tukiongea mambo mengi, Charles anaona masaa ikikimbia, anatuangalia vibaya tukiongea hapa. Hata praise team si mnaona hasheki vile huwa anasheka.
Anashindwa, mama ameleta maneno mengi kwa nini? Na mimi ninataka nipatiwe mtu wangu, nyinyi mubaki na mchere. Na mchere kweli kweli ndio yetu, na tutaikula sawa sawa. Ambia jirani tutaikula sawa sawa. Kama uko tayari kukula mchele sawa sawa, simama na miguu yako nione. Na ni ũru kwaga kũrũgama ũhiki. Imagine ũhiki na no ũhiki wĩ mũrugĩre no kũrĩa ũkũrĩa, na andũ merwo marũgame ndũrarũgama. Njũrĩrie ũcio ũngĩ, nĩkĩ ũikarĩire ũrarega kũrũgama? Mwĩre eke ũũ ũmwĩtĩkie. Nĩ angĩkorwo nĩ eka ũguo rĩu ndũkaigue wĩna wasiwasi. Na ngwĩciria gũkũ tũkĩhoya ithuothe rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtakugaga in the name of Jesus. Nĩ kũrĩ kweli? Ũguo gũkũ gũtirĩ na mũici. Na he handũ tũrathire mathiko, tũkĩrĩkia mathiko mũtungatĩri arauga kũrĩ andũ matanacokerio ngatho. Aroiga aici a itũũra rĩrĩ Ngai amũrathime tondũ tũtirĩ tũraigua riboti ya ũici. Ũguo ona gũkũ nĩ ngwĩtĩkia Ngai gũtirĩ mũndũ ũkuoya kĩndũ kĩene, we ũmenyerere o ciaku na wona ũcio ũngĩ aigĩte ũru ũmwĩre aige wega nĩgetha tume nyũmba ya Ngai na kĩrathimo. Nĩ tũragoca Ngai nĩ tondũ wa overseer witũ ũrĩa ũkĩrĩ na igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwenda mũndeithie tũmũrehe nĩgetha atũtwarithie hau hangĩ na makobi mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tumshangilie Bwana kwa makofi mazuri anapokuja. Karibu sana mtumishi wa Bwana.
Amen. Tupige makofi tena, shangwe na vigeregere. Amen, amen. God bless you, God bless you. Tunaweza keti kwenye uwepo wa Bwana. Leo ni siku ya furaha. Ambia jirani, leo ni siku ya furaha. Mwambie usiharibu sura. Yes, tufurahi tukiwa mbele za Bwana katika jina la Yesu. Kwa hivyo kabla sija leta neno kidogo la dakika kama 10, kuna watu ambao ninataka kutabua. Kuna watu ambao ninataka kutabua, na kwa sababu ya vile ambavyo masaa yametusukuma, na mnajua ya kwamba leo ni siku ya Charles na Joyce, si ni siku yao. Saa hii hata tukifanya mambo mengi hawatashika, si ndio? Kwa hivyo tunataka tufanye haraka. Tukifanya haraka tuwafungue, tuwe na wakati mzuri sana wa reception, na baadaye tuwafungue, tuwafanye kuwa mwili mmoja katika jina la Yesu. Lakini kabla ya hiyo, kuna watu ambao ninataka kurecognize. Tuko na Mheshimiwa Kedi. Mheshimiwa Kedi, simama, tumpigie makofi mazuri mazuri kabisa. Tuko na mtu mwingine ambaye ni wa upande wa siasa. Tuko na mtu mwingine. Tuko na mwingine. Na Mheshimiwa Kedi, utakuja bila haraka, wakati ambao hatuna hafla ya haraka, na nitakupatia utuongeleshe. Kwa hivyo tutacommunicate na wewe, nitachukua namba yako tucommunicate na nitakupatia, na utatutembelea tena na tena katika jina la Yesu. Au utawasalimia tu, uwasalimie, uwaambie jina lako tu, hivyo tu, ukiwa mahali ambapo uko.
Asante mtumishi wa Mungu Overseer Elias, watumishi wa Mungu wote na wanaharusi wale marafiki zetu wamefanya tukuje na wenzetu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndiyo naitwa Kendi, lakini kwa majina kamili naitwa Purity Kendi Gitonga, na siku ya leo tumekuja kusherehekea mapenzi ya Mungu. Asante Overseer kwa hiyo nafasi, najua nitakuja tena tuweze kuongea na vile vile tuweze kuabudu Mungu pamoja. Na vile vile mniombee sana pia, nitawaalika harusi, lakini mimi nilifanya yangu ya hapa mwaka wa 2012, ni vile nitawaalika harusi mwaka ujao, mnivalishe pete niweze kuwatumikia kama mama kaunti wenu. Asanteni sana.
Amen. Tumpigie mheshimiwa makofi mazuri mazuri kabisa.
Tutakukaribisha wakati ukifika. Vile vile tuko na watumishi wa Bwana ambao ningetaka tu wasimame mahali walipo. Ni wengi sana, wachungaji wasimame tu mahali walipo. Wachungaji wote wasimame mahali walipo. Amen. Nyinyi ni wengi sana na mnajua leo ni siku ya harusi. Na kwa hivyo tuko na chairman wawili. Watataja majina yao tu, chairman hao wawili, alafu tuendelee. Wapewe mic.
Yes, kanisa la Bwana, Bwana asifiwe.
Amen.
Nipukie mkono hewani jameni. God bless you. Naitwa Overseer Daniel Njoroge. Naongoza kikundi kinaitwa Jikaze Pastors Fellowship. God bless you. Tumekuja hapa kwa mwaliko wa Overseer. God bless you so much.
Na huyo ni ndiye mkubwa wangu. Karibu sana Reverend Njoroge, God bless you.
Bwana Yesu apewe sifa. Mimi naitwa Overseer Zakari Muriu wa Gathang'a, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Tumekuja hapa kwa ajili ya harusi takatifu na tunafurahia sana kwa sababu ya hii heshima Charles na Joyce mmetupea kama House of Clergy. May God bless you. Do you well. Thank you.
Amen. Hapa Jikaze, Bwana awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Hao wengine ambao ni wataongea, nitawapea baada ya kuongea neno kidogo katika jina la Yesu. Lakini kabla ya hiyo nataka tuombe kwa sababu ya matoleo. Iko wapi? Imeondolewa? Matoleo imeenda wapi? Oh, matoleo imeondolewa. Sawa, tusimameni tuombe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninawabariki watu wako ambao wamenyosha mikono yako kujitolea kwa sababu ya ibada ya siku ya leo. Ninaomba ya kwamba unapobariki hii familia mpya ambayo umetayarisha siku ya leo, ninaomba ya kwamba ukawabariki na ukabariki kazi za mikono yao. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe.